Karibu tena katika darasa la mahusiano. Na katika mahusiano ni kweli kwamba kila mmoja anatamani sana apendwe na mwenzi wake kama jinsi ambavyo yeye anampenda. Yaani wewe hapo unatamani sana mpenzi wako akujali, akusikilize, akufanyia yale mazuri ambayo unayapenda kama jinsi ambavyo wewe unampenda, unamsikiliza, unajitoa kwa ajili yake, unapambania penzi lako. Yaani vitu vya namna hivyo. Siku zote huwa tunapenda sana walau na sisi tuoneshwe upendo kwa wale ambao wanatupenda au tunawapenda. Sasa wakati mwingine unapoona upendo unashuka, mwenzi wako haoneshi upendo kwako, huwa inakuwa ni kind of frustration. Unachanganyikiwa kidogo, unawaza sana, hivi nifanye nini ili mradi aweze kunipenda, nifanye nini niweze kuboresha upendo. Sasa kama una maswali ya namna hiyo, nimekuletea mada hii hapa. Mkamate sehemu tatu tu, mpenzi wako atakupenda penda sana sana sana. Kuna maeneo matatu tu, ukiweza kuyakamata vizuri maeneo hayo, basi hakuna mkate mgumu katika chai. Maeneo gani hayo? Eneo la kwanza kabisa la kumkamata mpenzi wako ni katika ubunifu. Ubunifu unakutofautisha wewe na wanaume wengine, unakutofautisha wewe mwanamke na wanawake wengine. Ukiwa mbunifu, basi mwenzi wako hawezi akakuchoka kamwe. Na ubunifu upo katika nyanja nyingi sana. Katika namna ambavyo unaongea, unachati na mpenzi wako. Kama ulizoea kumchatisha katika namna hii, hebu badilisha siku moja, weka katika misingi ya kimahaba zaidi, mtachati, mtaenjoy. Lakini ubunifu katika namna ya kuliendea tendo la ndoa, kwa wewe mama ambaye upo katika ndoa, basi usije ukasema ni kwa vile nimezaa na watoto wengi, basi tena hapa mambo ya ujana yameshaisha. Hapana, mapenzi hayana umri. Hata ukiwa na miaka 50, unapoingia katika tendo la ndoa na mume wako wa ndoa, basi hakikisha sehemu hiyo unaiboresha vizuri, ili mradi uweze kumtengenezea kumbukizi nzuri sana, ili anapokuwa mbali asema dai se, nimewahi kukutana na wanawake lakini mke wangu yuko vizuri. Nimewahi kufanya vitu hivi lakini sijawahi kumwona mtu ambaye anaweza akafanana na mke wangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vya ziada ambavyo unavyo wanawake wengine wote hawana. Huo ndio tunaoita ubunifu. Kwa hiyo penda kuwa mbunifu katika namna ya kuliendea tendo, ubunifu katika namna ambavyo unaongea na mwenzi wako, ubunifu katika mavazi, ubunifu katika kila nyanja ambayo inagusa mwingiliano kati ya wewe na mwenzi wako, basi boresha ubunifu maeneo hayo. Utashangaa jinsi ambavyo upendo unaimarika kila siku. Siku moja nilikuwa namueleza dada mmoja akaniambia changamoto, na changamoto nyingi sana katika ndoa. Nikamwambia, oh, pole sana. Hivi mara ya mwisho kumnawisha mikono mume wako ilikuwa lini? Sema, kumnawisha mikono mume wangu, sasa hilo ni jambo gani tena? Na watoto pale wanamnawisha baba yao, basi hivyo. Nikamwambia umekula hasara. Umekula hasara kwa sababu kuna kitu ambacho unakikosa, alafu mume wako anakipata kwa mchepuko, hawezi akakuheshimu kamwe. Hata kama kuna watoto wako pale nyumbani, unapotenga chakula, hebu nenda mfate mume wako, kamnawishe mikono, mkaribishe. Mume atakula chakula, akimaliza wahi pale, nenda kamnawishe mikono. Ni moja ya ubunifu, lakini inaonesha heshima sana. Na ni kitu kidogo mno, lakini wanaume wanakipenda sana. Yaani mwanamume akiwa amekaa pale akanawisha mikono, yaani anajihisi kama vile mfalme ndani ya mji wake. Na ndivyo anavyopenda. Atakusifia sana sana sana, mke wangu hapana, yule bwana mtu. Lakini ni kitu kidogo tu, the way unavyomheshimu na kufanya ubunifu kwake. Kwani kumnawisha mume wako mikono kuna gharama gani? Sasa wakati wewe unasema mimi atamnawisha dada wa kazi, atamnawisha mtoto wangu, atamnawisha mikono, Mwenzio akitoka hapo akienda kwa mchepuko, ile akikaa tu kwanza, chakula kinaletwa, yule mke mchepuko anapiga goti kabisa. Wewe tunasema huwezi, mwenzio anapiga goti kabisa, anamtazama usoni, anatabasamu, anachukua jagi la maji, anamnawisha mikono. Mara baada ya kumnawisha mikono, anamkaribisha huku tabasamu zito likiwa katika uso wake. Atakukumbuka wakati gani? Hawezi akakukumbuka. Na ndio maana kuna watu kuna ndoa ambazo mme akishaanza kuchepuka, yani hakumbuki ndani mazima. Sasa kwa sisi huku kibongobongo, mama akishaanza kuona mazingira namna hiyo, anaanza kusema huyo mtu ambaye amempata amemloga sana, amemwendea kwenye ushirikina, yani kamtoa akili, mume wangu kalogwa. Na wewe sasa una kwa ujinga sasa unaenda na yeye kwa waganga wa kienyeji kwamba sasa ni mumuopoe mume wangu kalogwa. Aliyekwambia amelogwa ni nani? Mume wako analogwa kwa vitendo na ubunifu. Na wewe ukitaka kumloga mmeo, fanya ubunifu huo, onesha vitendo hivyo, weka heshima pale, utaona jinsi ambavyo anabadilika. Kwa hiyo ubunifu. Lakini jambo la pili, heshima na kujali. Heshima na kujali, hivi vitu viweko sehemu moja kabisa. Wanaume wanapenda sana heshima kuliko kitu chochote. Wanawake wanapenda sana kujaliwa, yani apate mwanamume ambaye anamjali. Akiwa na shida yuko pale, hey, baby kuna shida gani? Okay, hii tunaenda hivi. Akiwa anafanya hivi hivyo hivyo. Lakini mwanamume pia anapenda sana umjali kihisia, na ndio ugonjwa wao. Mwanamume huwa anapenda sana umjali kihisia, sio kifedha, kihisia. Wakati huo mwanamke anapenda umjali kifedha. Tuko tofauti hapo. Kwa hiyo wanaume ukimjali kihisia, kwa maana ya tendo la ndoa likifanyika vizuri pale, basi umekamata akili yake. Na mwanamke naye ukimjali kifedha, akapata vile vitu ambavyo anahitaji, akivaa anavaa, anapendeza, anakula anachokipenda, basi umekamata akili yake. Lakini katika haya lazima ujue kwamba there is a limit. There is a limit of caring someone. Kuna ukomo wa kumjali mtu. Na wewe lazima mwanamke ufahamu hilo. Mume wako hawezi akakujali kwa vitu ambavyo viko nje ya nini? Ya uwezo wake. Na hapa kuna wanawake hawana akili nasema. Yaani unaachana na mume wako kwa sababu tu ulihitajia vazi fulani akuvalishe, lakini hajakuvalisha. Na sio kwamba hajakuvalisha kwa sababu hauna uwezo, au maamini uwezo anao kashindwa, uwezo hana, ndio maana hajakuvalisha. Wanasema huyu mwanamume hanifai. Unatoka katika ndoa unaenda kuziniwa nje. Kama tunasema akili hakuna, kwa sababu unatoka sehemu salama unaenda katika jua. Ukifika kule unakutana na gonjwa tap, unarudi ndani. Rudi ndani, mume naye kakustukia, anakuacha, unaendelea kujuta. Laiti kama kuna ndoa nyingi sana hatima ya michepuko imeishia katika kwenda kuchukua maradhi. Hiyo ni kuambia ukweli kwa wewe dada, tulia katika ndoa yako. Hata kama mume wako ana changamoto ya kutoka nje, baki ndani, lia na Mungu wako aibadilishe hiyo nafsi ya mume wako iweze kuondokana na maasi. Lakini ukisema mume wangu anatoka na mimi ninatoka kwa sababu ninacho cha kwenda kuwagea wanaume, nenda mama. Lakini dunia imeharibika. Ukitaka kuliamini hilo basi nenda, alafu utakuja kuniona au kuthibitisha hili siku moja. Dunia imeharibika. Ukikosa HIV utapata HPV. Ukikosa HPV utapata gonorea. HPV na imani vinafahamika virusi. Ni virusi ambavyo ukivipata kwanza havina tiba kama ukimwi, lakini athari yake ni kwamba unatoka na vinyama sehemu za siri. Na vinyama hivi kama usipowahi tiba za kuvifubaza na kuviondoa, vinaenda kupelekea saratani ya shingo ya kizazi kwako wewe mama. Ni hatari. Kilipata hilo ndugu yangu, ni hatari kuliko hata ya ukimwi. Sababu utameza dawa, lakini hiyo hakuna hiyo dawa yake.
Kwa hiyo utoke, lakini toka katika akili hiyo kwamba naenda kutafuta ugonjwa kwa mikono yangu mwenyewe, na huku ninapoenda sina kinga ya Mungu. Kwa sababu Mungu alishakuleta katika ndoa, tulia hapa, upo katika sehemu salama, bado unatoka unaenda nje, unaenda kufuata nini? It's all about tamaa. Kwa hili ni jambo la tatu, heshima. Lakini jambo la nne, la tatu ni akili ya maisha. Akili ya maisha. Kweli tunahitaji wanawake warembo, wazuri, wenye shepu nzuri, lakini shepu sio akili yenye kuleta maendeleo. Tunapenda sana mwanamke ambaye ana akili ya kimaendeleo, ila tunawatamani wazuri. Mbona tofauti eh? Kuna kupenda na kutamani. Sasa ukihitaji kutamaniwa, jitengeneze shepu. Sasa hivi shepu zipo za kununua tu, jinunushe hapo, utapata wengi wanaokutamani, watakuvua nguo hadi utashangaa. Lakini ukihitaji waone kukupenda na kukuwekea malengo, akili ya maisha. Yaani mme anahitaji akirudi pale nyumbani asikie, mme wangu leo umeniachia shilingi 20,000 ya matumizi. Kikweli nashukuru Mungu hadi saizi nimebanabana, imebakia shilingi 3,000 hii hapa. Mimi na imani hii, hebu tuisogeze kwa watoto kwanza. Tukanunulie madaftari. Au mimi na imani hii, hebu tuiweke katika kibubu hadi mwisho wa mwezi tuone tutakuwa tuna shilingi ngapi. Akili. Hiyo akili ndio mwanamume anayehitaji. Hataweza kukuacha wala kusubutu kuondoka ukiwa na akili ya namna hiyo. Na vile vile kwa kina baba, mwanamke naye anahitaji mwanamume ambaye ana akili. Sasa hivi kuna wanawake wasomi, wana kazi zao, anaingiza mshahara mzuri, lakini ukikosa mwanamume mwenye akili umekula hasara. Huwa na solve sana tatizo hizi. Mama una mshahara wako mzuri, unakutana na mwanamume mlevi. Ikifika mwisho wa mwezi anachukua mshahara wako na mshahara wake, anaenda baa, hela yote inaisha, hakuna maendeleo. Mtaani kila sehemu mtoto plus michepuko, mama wanabaki kulia. Mwanamume wa namna gani hii? Ukiangalia ndio ndoa ushaifunga, na ndoa zingine hazifungiki, unabakia kujuta. Unajuta, unajuta. Lakini kwa nini? Kwa sababu uko na mtu ambaye hana akili ya maisha. Utachelewa sana. Yaani ukiwa na mwanamke au mwanamume ambaye hana akili ya maisha, utachelewa sana. Uko na mwanamume ambaye ni mvivu, hataki kufanya kazi, kila kitu hadi umsukume. Alafu kesho unasema naenda kumzalia mtu. Unamzalia mtu ambaye yeye mwenyewe maisha yake hayaonei huruma. Alafu ukienda kumpatia mtoto itakuwaje? Sio kila mwanamume anafaa kuitwa baba wa watoto wako, na sio kila mwanamke anafaa kuitwa mama wa watoto wako. Angalia uzao wako utaenda wapi, usije ukatesa viumbe ambavyo havina hatia. Kuna watoto wengi leo wanateseka, lakini kwa sababu ya makosa ya ukosefu wa fikra za kufikiria za kina mama zao. Mwanamume hajielewi, unaenda kumzalia mtoto ili iweje? Mwanamke haelewi, haeleweki, unaenda kumgea mimba akuzalie mtoto kwa matunzo yapi? You have to think twice before acting. Yaani lazima ufikirie mara mbili kabla haujafanya tendo lolote. Kwa wenye akili timamu na mlionisikiliza, basi na imani kuna kitu fulani utakuwa umekipata, na asante sana kunisikiliza. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Darasa la mahusiano lipo kupitia WhatsApp, nitafute, andika kujifunza mahusiano, utalipia darasa, utajifunza vitu vingi sana vinavyohusu engo hiyo. Lakini kama unataka umkamate mpenzi wako akupende sana, mkamate katika hayo maeneo matatu: ubunifu, heshima, akili ya maisha. Asanteni na niwatakie siku njema.